Kupitia Star Extension Media Pro ndo sehemu sahihi pekee ambayo kama umesha subscribe na mimi nichukue fursa hii kukukaribisha katika ulimwengu wa kidigitali. Nikwambie karibu sana, na leo bana nimekuandalia bonge moja la exclusive ambalo litakufanya ujifundishe na ikufanye pia vile vile uone kama kuna umuhimu mkubwa sana kuomba Mwenyezi Mungu katika hatua zetu za kimaisha kila siku ambapo unafanya harakati zake, kwa sababu Waswahili wanasema kwamba hujafa haujaumbika. Inawezekana kuna changamoto nyingi sana ambazo tunakutana nazo kwenye maisha kila siku, lakini pia kupitia interview ya leo utaenda kujifunza mengi sana. Niko na Wilson Wilbard Lugarinda, yeye ni ndugu yetu ambaye ana story yake leo ambayo anakwenda kushare na sisi kuhusiana na mkasa wake wa kimaisha ambao amekutana nao. Ni mtu ambaye ukimtazama hapa sehemu yake ya paji la uso mbele upande wake wa kulia huku kwangu mimi upande mmoja huu utaona kama umebonyea hivi, umeona bwana, na anaonekana hivyo. Inawezekana kuna kitu ambacho amekutana nacho, aidha amezaliwa hivi hivi. Utaenda kujua mengi kutoka kwake. Mambo vipi brother?
Safi kaka.
Kwema?
Kwema.
Habari za mihangaiko?
Namshukuru Mungu ndugu yangu.
Mimi nilipata kukutana naye akiwa katika mihangaiko yake ya kimaisha. Mshikaji bana anajihusisha na biashara za uuzaji wa dawa za wadudu wadogo wadogo hawa, si ndivyo? Sasa nikasema nimvute nipige naye story kwa sababu alinishangaza kidogo kumuona ana hali kama hii kichwani. Nikatamani sana kujua nini ambacho kimemsibu, aidha amezaliwa hivi hivi ama kuna mkasa gani ambao amekutana nao. Tushare kwa pamoja ndugu yetu, tuelezee umezaliwa hivi ama kuna kitu gani ambacho ulikutana nacho mpaka ikatokea hii hali?
Mimi bwana nilizaliwa vizuri kama ulivyo wewe ama walivyo watu wengine. Nilizaliwa vizuri kabisa, lakini majanga ya dunia, madhila ya dunia yamenikuta ndugu yako.
Kwa namna ipi? Nini ambacho umekutana nacho ama nini ambacho kimekupata?
Mimi bwana, shughuli zangu najishughulisha na biashara ndogo ndogo. Siku ya tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2019 saa 4 asubuhi nikapigiwa simu na mteja. Huyu mteja akaniambia, mimi tuliwahi kukutana naye kwenye daladala, nikampa namba yangu kwa sababu niliwahi kuongea na mtu kwenye simu kwamba napuliza dawa, akaniambia nimletee, na yeye akavutiwa, akasema iko siku nitakupigia simu uniletee dawa. Siku hiyo saa 4 asubuhi akanipigia simu, yuko Tabata, nimpelekee dawa ya kunguni. Nilikiwa natumia baiskeli, nikafunga mzigo wangu, nikazunguka mtaani. Ilipofika saa 7:30 nikampelekea, nikapita hii njia ya Kigogo hii ya kwenda kutokea Tabata Dampo vizuri kabisa. Nimeshusha ule mlima wa Tabata Dampo vizuri kabisa. Sasa navuka barabara kuizini, natoka Ubungo kwenda Buguruni, ile nikavuka vizuri. Lakini nilipovuka, wakati nataka kuvuka barabara kutoka Buguruni kwenda Ubungo, tenki la mafuta kaka kama limetumwa lile. Katika hali ya kawaida, sijui mwendo ule ulikuwa ni wa kibinadamu, sina hakika, lakini nilichoshuhudia mimi ni kugongwa. Nilipogongwa nilitupwa katikati ya barabara mpaka nataka kutokea upande wa pili wa barabara ya Ubungo, kichwa ya barabara ya Ubungo, kichwa hiki kikaenda kupiga kwenye vile vitofali vya pembezoni mwa barabara vile vya zege.
Strawberry. Kidogo samahani, ilikuwa nimepata kama majira saa ngapi na eneo lililogongea ni eneo la zebra?
Yani ni saa 8 kwenda saa 9.
Ulikuwa ukivuka kwenye eneo la zebra?
Nilivuka kwenye zebra.
Okay.
Ehe. Niligongwa pale, kichwa hiki nilipopiga kwenye vile vitofali nilikata moto hapo hapo. Nimekaa siku 35. Yaani mimi nakuja kujigundua ni siku ya 40. Yaani karibu mwezi unakatika kwenda mwezi mwingine nikiwa sina fahamu. Nilipopelekwa Amana, kwa mujibu wa maelezo ya mashuhuda, nilipopelekwa Amana wakatoa taarifa kwamba maana ndugu zangu walishapigiwa simu, wakaja eneo la tukio, wakaja Amana, kuja Amana wakaambiwa lipieni Ambulance, huyu mtu apelekwe Muhimbili, maana hatumuwezi hapa, hii ishu yake ni kubwa. Ndo mimi kupelekwa Muhimbili kwa ambulance. Kufika Muhimbili,
Ishu yake ni kubwa, waliwapa ufafanuzi labda kuna kitu gani ambacho kimekupata kiutaalamu?
kwa sababu kichwa kilikuwa kimevimba kwa amana. Sasa sijajua walifanya vipimo gani, lakini kwa sababu kichwa kilikuwa kimevimba wakaona ni bora ni transfer Muhimbili. Fika Muhimbili kufanyiwa vipimo, ikagundulika fuvu limekatika, limegandamiza ubongo kutokana na ule mshindo wa kupiga kichwa kwenye vitofali vya barabara vile. Kagundulika fuvu limekatika, limegandamiza ubongo na ubongo umevimba. Mi mama yangu alikuwa kila akiingia odini wanamwambia mama, unaona wagonjwa wote waliokuwa odini humu wako vizuri, mgonjwa mwanao ana hali mbaya kuliko wagonjwa wote waliokuwa humu. Mama wa watu akajipiga piga kuwatafuta ndugu zake, kuomba omba misaada, ndo kupatikana fedha karibu milioni 1 na ushea, milioni 1 na kama 300,000 au 5 hivi, ndo mimi kuingizwa theater kufanyiwa operation. Nikafanyiwa operation nikiwa sina fahamu.
Kidogo samani. Takriban yani toka process zote hizo zinafanyika za kuchangisha michango ilikuwa hadi unakuja kufanyia operation ilikuwa imepata kama muda gani hapa?
Imeshapatikana kama wiki 3 nikiwa katika hali ya nimezima.
Ukiwa katika hali gani?
Nimezima kabisa, sina fahamu, napumulia mashine, niko ICU mwezi mzima, mimi sina fahamu.
Unafahamu? Wiki 3.
Sasa baada ya wiki 2-3 nikaingizwa theater kufanyiwa operation. Huu mshono unaouona huu ndo ukakachana, huu ukavuliwa ngozi ya nywele, wakakata hilo fuvu wakalitoa.
Kwa hivi kidogo hiyo sehemu hapo kama unaiona bwana Chris hapo. Mtazamaji, hiyo ndio sehemu ambayo inazungumziwa ambayo alipata matatizo ya kuangukiwa na ilo tanki la mafuta, ndio sehemu yenyewe ndio hii hapa. Sasa hapa ndo palipovuliwa
Wakakata hilo fuvu. Walipolitoa hilo fuvu wakagundua lina vifaa vya kumbukumbu, lina sehemu kubwa ya vifaa vya kumbukumbu. Ikaonekana hakuna mahali pa kulihifadhi lisiharibike. Sasa ili lisiharibike watalihifadhi wapi? Daktari yule akaona ni vyema kupatikane mahali pa kulihifadhi ili lipate joto la mwili liendelee kuwa hai. Ndo wakapasua,
kwa makusudio ya kwamba baadaye tena lije lirudishiwe.
lije lirudishiwe mahali pake. Ndo akapasua hapa tumboni kwangu, maana ili kufikia utumbo, kufika kwenye utumbo kuna rea 3. Sasa wakatafuta nafasi sehemu ya pili kabla ya kufikia ya tatu, wakachukua ile fuvu wakaliingiza hapo, wakaunganisha na mishipa ya fahamu inayotoka kichwani ili liendelee kufanya kazi, liendelee kuwa hai. Mimi ndo salama.
Hiyo sasa ni sehemu ya kumbukumbu.
Hiyo ni sehemu.
Kwa maana hiyo kwamba sasa hivi kumbukumbu zako zinafanya kazi, hiyo pati ya kumbukumbu iko tumboni.
Sasa hapo ndo kabidi kupata huduma nyingine ndogo ndogo tu, nikaendelea baadaye wakaona
Sorry, kabla tujaendelea, it means ni hapa ndipo palipo na hilo fuvu.
hili hapa hili
Bana, Chris bana ni
unaona hapa mshono huu unakuwa unapona, ndo maana unaendelea kushuka, lakini hii ngoma hii hapa hii.
kama unaliona vizuri mtazamaji, na unaona kabisa linavyocheza jinsi ambavyo analishika mwenyewe analichezesha. Hakuna maumivu yote ambayo unayapata sehemu hii.
Kwa tumboni maumivu siyapati, lakini kichwa ndo kinanitesa. Kichwa kinaniuma kweli kweli, yani kinaninyima raha, yani nakosa raha kabisa, kichwa kinaniuma. Na hii yote ni kwa sababu ya changamoto za maisha. Maana mimi lazima nifanye, sitakiwi kufanya shughuli.
Okay, tutafika huko. Hebu turudi nyuma kidogo hapa, tuweke clear. Wamekueleza kwamba hili fuvu hapa litakaa kwa muda gani?
Kuja kurejeshewa.
Kwa muda umepita, kwa sababu hapo ilitakiwa ikae kipindi kile mwezi wa kimefanywa mwezi wa 8 huo, mwezi wa 8 huo wa 2019, ilitakiwa nipate pesa kipindi kile kile ili nirudi Muhimbili nifanyiwe operation nyingine, wachane hapa walitoe, wachane tena kichwa, wavue ngozi warudishie tena. Ilitakiwa kipindi kile, lakini kwa muda ambao ilitakiwa irudishiwe umeshapita. Kwa hiyo yani hapa naishi kwa kudra za Mungu tu, kwa neema yake, lakini ilitakiwa niwe nimeshafanyiwa.
Na walikwambia kwamba labda ikipita huo muda kabla hauja, yani ikipita huo muda na halijarudishiwa kuna chochote ambacho kitatokea au athari gani ambazo zitakupata?
Kwa sababu sio mahali pake, hapa wamehifadhi tu, kwa hiyo lazima irudishwe, maana hapa waliniambia pako wazi, pako wazi, ili isije katokea kitu kina kikae kupiga, kwa sababu hapa yenyewe nikibonyeza hapa nagusa ubongo, nasikia ubongo unaugusa. Sababu si unaona panabonyea kama
Unaweza kupata hiyo shoti hapo eh?
Panabonyea hapa, si unaona panabonyea.
Mtazamaji, kama unavyoona jinsi ambavyo anagusa na kweli pana bonyea. Okay, inatosha bwana Wilson.
Muda ambao ilitakiwa nifanyiwe modification nini operation ili kurudisha kichwani, kwa kweli kama kupita umeshapita. Sasa sijui nini kitatokea, sijui nini kitatokea.
Natoka umepita muda hadi sasa hivi ni kama miezi mingapi ambayo imezidi mbele?
Mwaka sasa. Mwaka ni shida, ni gharama tu.
Gharama kama kiasi gani ambacho walikuwa wamekwambia?
Kiasi maana kama kiasi cha kufanyia operation ili kutoa hilo ilitumia zaidi ya milioni kama 1,300,000. Maana sasa hivi na kuna kila leo huduma zinaongezeka, gharama zinaongezeka. Kwa hiyo haitakuwa ni 1,300,000 tena. Hapa ningepata 1,500,000, mimi ningerudishwa Muhimbili nikapewa kitanda, wakafanya wanachokifanya ili mimi nirudi kwenye hali yangu.
Sasa hayo ndo ambayo amekutana nayo ndugu yetu wa Wilson Wilbard
Rugalinda.
Rugalinda. Umeona bana, tunazidi kumalizia kwa uzuri tu baada ya kufanya swala la operation wakaweza kuweka hivyo walivyoweka hapo tumboni na kichwani huko kawa sawa, walikupa ruhusa sasa kurejea nyumbani. Hivyo
Walinipa ruhusa ya kurejea nyumbani, ila kwa tahadhari kwamba nisifanye kazi nzito, maana nilikuwa natumia kazi zangu na baiskeli. Wakaniambia nisiendeshe baiskeli kwa sababu hili fuvu halitaki msukosuko. Ili na kwa sababu kuonyesha kwamba halitaki msukosuko, hii yenyewe tu nikitembea mtaani muda mrefu naweza nikikaa mahali nisivue hili begi. Nikivua hili begi nasahau kabisa na kwenda kukumbuka mbali kwamba ai, nilikuwa na begi.
Imeshakutokea kama mara ngapi?
Zaidi ya mara mbili mara tatu nasahau. Nasahau kabisa. Shuhuda mkubwa ni vile tu mmenioji huku, lakini mke wangu hayupo, angekwambia. Maana nikiweka kitu mahali nafsi inaniambia nimeweka pale, lakini kumbe nimeshasahau. Sasa yeye na ananivumilia tu yule dada, ananivumilia sana, lakini nasahau, yani kusahau kumechukua nafasi.
Okay, maisha yanaendaje kwa ujumla nyumbani? Nataka kujua pia hospitali pia walikuwekea swala clinic, lakini kama walikuwekea pia maisha nyumbani kwa ujumla katika hali ya utafutaji, umeniambia hapo una mke na watoto wangapi?
Mke ana mtoto mmoja. Maisha ya utafutaji kwa kweli yamekuwa magumu, magumu kupita unavyoweza kusema, kwa sababu mwanzo nilikuwa narahisisha kazi, nafanya natumia na baiskeli. Sasa hivi natumia kwa miguu, na mimi nachukua zile dawa ambazo wanapulizia watu mimea mashambani, Ile fumigation ndo nakuja na zidairuti na sambaza mitaani kwa ajili ya kuua kunguni.
Fumigation.
Na hii ndo shughuli yangu.
Sasa sina budi, lazima nitafute shilingi familia iweze kula na ili maisha yaende, maana nitakaa kuombaomba kila siku. Mimi mwenyewe nachoka kuomba, sipendi kuomba.
Una mke na watoto wangapi?
Mimi nina mke na mtoto mmoja.
Mtoto anasoma?
Mtoto anasoma, yuko darasa la pili.
Na wote unaishi nao na unajikimu mwenyewe?
Na wote ninaishi nao na najikimu mwenyewe.
Mama yeye anafanya kazi gani?
Mke wangu mimi ni mshonaji, anashona.
Mnasaidiana, mnachokipata kinakutanisha kazi.
Kidogo anachokipata anamsapoti kulipia vitu vya mtoto shule na kula pia, maana mimi nilipotoka hospitali nilikaa karibu miezi miwili mitatu sijafanya kazi yoyote, lakini yeye ndo alikuwa ananilisha na ananitunza.
Nilikuwa nahitaji kufahamu hapo pia katika swala la hospitali, kuna utaratibu wote ambao alikuwekea, labda kliniki wewe unarejea baada ya muda kadhaa?
Kliniki huwa nakwenda, lakini kuna kipindi sasa hivi sijaenda kliniki kutokana na changamoto za maisha. Maana kwenda kliniki pia yenyewe nauli. Sasa unafika nataka kwenda kliniki, nauli huna. Unawaza kutembea kwa mguu mpaka Muhimbili, hata muda wenyewe ambao ulitakiwa uingie huko unakuta ushapita. Maana nishakwenda mara mbili kliniki kwa mguu, kutoka Tandale kwenda Muhimbili kidogo ni mwendo. Kwa hiyo kutokana na changamoto nilisimama kliniki, sijakwenda.
Kwa siku pato lako bwana Wilson, una uwezo wa kuingiza kiasi gani ambacho unakipata kupitia biashara zako?
Mimi changamoto nilionayo bwana, kwa siku nauza dawa mpaka 3, maana lita moja ya dawa nauza shilingi 3,000. Sasa nikiuza lita 3 lita 4 kidogo napata hela ya kula, na ikipatikana hela inakuja kwenye kula. Ukiuza lita 3 shilingi 9,000, si zaidi ya hapo. Yaani sana sana ikiongezeka kidogo ni lita 4 ndo inakuwa 12,000.
Sasa tumesikia mkasa mzima wa ndugu yetu bwana Wilson, jinsi ambavyo amepitia kwenye hayo maswahibu, tunaita maswahibu na ni changamoto pia za kutujenga kwa namna moja ama nyingine. Ilikuwa ni roli la mafuta ambalo tenki lake ndo lilikusababishia hilo swala zima, si ndio?
Ni tenki lori la mafuta.
Sasa vipi kwa wale wamiliki ambao walikuwa wanaendesha lile gari lenyewe ambalo lilikuwa lina tenki?
Wamiliki kwa sababu
Zungumzia mtu kama dereva.
dereva alikamatwa na kuna mazingira ambayo bado nafuatilia mpaka sasa hivi. Kuna mambo tu magumu kuyazungumza kwa sababu hayatakiwi kuyazungumza kutokana na mahali yalipo.
Yapo mahali gani yani? Mikononi mwa sheria ama?
Yako mikononi mwa sheria. Sasa na jambo likiwa kwenye mikono ya sheria hususan mahakama, sio vizuri kulijadili, maana linaleta mkanganyiko baadaye. Lakini kwa kweli iko mbele ya sheria na naamini kwa wakati litakaa vizuri.
Sasa hivi kuna mtu anajiuliza pengine kimsingi na kiusawa kabisa unaishi vipi? Unahisi kuna kipi kikubwa ambacho kinafeli sasa hivi kwenye maisha yako, kina miss, yani kikubwa zaidi?
Kinachofeli sana sasa hivi ni uchumi. Uchumi umekuwa mgumu. Natoka natembeza dawa lakini narudi kama nilivyotoka. Uchumi kwangu umekuwa mgumu. Yani walau ningepata mahali pa kuuzia biashara yangu ambako sitembei, ili wateja niwatangazie mahali nilipo wao wananifuata, itangekuwa angalau. Lakini uchumi umekuwa mgumu.
Na umeshajaribu labda kufanya research ya labda ka ofisi kako ambako unawaza labda eneo inaweza kafika?
Ndo niko kwenye process na fuatilia ili nitafute mahali ambako naweza nikatulia ili maisha yaende, maana siwezi kukaa bila kufanya kazi, siwezi kukaa bila kufanya kazi.
Pole sana brother.
Asante kiongozi.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Wakati tuko pale tunapiga story pale, pembeni tumekaa kabla hatujaanza kufanya interview, kabla tujawasha kamera ndo tumekutana. Nilijaribu kukuuliza kidogo ulivyoniambia kwamba muda ulikuwa ni muda wa wiki 2 ndo ambazo ulikuwa hujapata fahamu, wiki 3.
Mwezi.
Mwezi of course.
Mwezi na siku 10.
Mwezi na siku 10, sawa sawa. Sawa sawa. Takriban hizo siku zote nilikuuliza kwamba ulikuwa wewe yani ulikuwa na feel nini? Ukaniambia kwamba nilikuwa najiuliza nilikuwa wapi, lakini nikawa navuta kumbukumbu, kuna vitu nilikuwa kama navikumbuka.
Kuna wakati nikikaa nikitulia kumbukumbu zinakuja ya vile vitu nilivyokuwa naviona Ila sasa kuvitafsiri ndo kuna shughuli kubwa, kwa sababu sijui nilikuwa wapi.
ndani ya ule muda wa mwezi mzima. Yaani hapa tunazungumzia ndani ya ule mwezi mmoja na siku 10 ambazo jamaa alipoteza fahamu. Tunajaribu kumuuliza ndani ya zile siku, anasema kwamba kuna vitu ambavyo alikuwa anavikumbuka baada ya kuzinduka ndani ya zile siku 10, lakini anashindwa kuvielezea hivyo vitu ambavyo alikuwa anaviona ndani ya ule mwezi na siku 10.
Yaani kwa kweli hata nikisema nikueleze nashindwa, sijui nieleze nini, kwa sababu nilikokuwa yani sijui.
Ulikuwa unakula?
Hapana, tangu nimepata niko huko sijawahi kula.
Kunywa?
Sijawahi kula wala kunywa.
Ulikuwa unazungumza na watu?
Kuna watu nilikuwa nazungumza nao, ila sijui ni wa aina gani. Sijui ni watu wa aina gani. Kwa sababu
wanazungumza lugha gani? Ulikuwa unazungumza nao lugha gani?
Ndugu yangu hata sijui.
Lakini mlikuwa mnawasiliana, unakumbuka mlikuwa mnawasiliana?
Kuna mazingira nilikuwa nawasiliana nao, kuna mazingira walichokuwa wanakiongea sikijui. Sikijui kabisa. Ila tu naweza nikakaa katikati yao afu nikajikuta naondoka, lakini ninakokwenda sipajui. Yani sielewi
kwa namna moja ama nyingine ulikuwa unaishi kifikra upande mwingine.
Nilikuwa naishi upande mwingine kifikra. Lakini ninajiona ni mimi kabisa. Najiona ni mimi, lakini kwamba nilikuwa naishi katika mazingira gani sijui. Maana siku nilipozinduka kwanza, ufahamu wa kwanza ulikuja naanza kuuliza kwanza niko wapi? Simu naanza kubonyeza vidole. Yani kwa sababu nilikuwa napenda sana kuchezea simu. Kwa hiyo naanza kubonyeza vidole. Vidole wakaniambia, nikauliza nimekuja hapa saa ngapi? Wananiambia sio saa ngapi, wewe upo hapa zaidi ya mwezi na siku 10. Uko hapa hivi leo ndo unazinduka. Kwa hiyo ulikuwa unapumulia pale ndo ulikokuwa umelala. Si tulikuwa tukija tunaangalia mashine hizo kama zinafanya kazi au zimesimama, ndo tunafarijika, tunajua wewe ni mzima. Lakini wewe ulikuwa nusu umekufa, nusu mfu.
Pole sana Bwana Wilson, pole sana, pole sana.
Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana.
Kupitia hili pengine labda limekupa funzo gani katika maisha? Ama una kipi cha kuambia?
Kumheshimu Mungu, kuishi na kumtegemea Mungu, kwa sababu aliyenipa uhai kama ameamua kunirudishia niendelee kuishi, huyu ndiye mwanzo na mwisho. Yeye ndo wa kumtegemea na kumwangalia yeye, maisha yangu yako mikononi mwake. Na nafarijika ninaposoma maandiko. Sasa mimi ni Mkristo. Ninaposoma maandiko ya Biblia, ananiambia amenichora kwenye viganja vya mikono yake, basi najisikia furaha na kufarijika kwamba kumbe mimi ni mmoja wa watu ambao Mungu amenichora kwenye viganja vya mikono yake. Basi najisikia furaha na kuona maisha yangu yako mikononi mwake.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.